E bwana, kumbe zile video ambazo zilikuwa zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana basi na Mejakunta kukamatwa, kumbe lile pale lilikuwa ni fumanizi. Tunakuomba basi hii hapa The Third TV, don't forget to like, comment na subscribe ili kuwa kwanza kupata notification kwenye kutoka kwetu. Mimi ni Vasbasa na ambaye nakuletea mchongo mzima, ambako jana bwana kulikuwa kuna videos nyingi ambazo zilikuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii ambako zinaonyesha bwana Mejakunta ambaye ni msanii wa Singeli ambaye ana hit sana, anatoa ngoma zile ambazo zinawafanya watu waburudike kusikiliza singeli yake, ni kutokana tu na zile ladha au sauti ambayo ameweza kuitumia ndani ya hizo ngoma zake, zimekuwa zikiwakonga watu mioyo na mara zote watu wamekuwa wakitaka basi kumsikiliza ni nini anaimba, kutaka kusikiliza basi hit song zake ambazo anazitoa na vitu kama hivyo hapo. So bwana Mejakunta aliweza kutoka na ameweza basi kufanya interview kwenye mojawapo ya vyombo vya habari hapa Tanzania na kubainisha kwamba ile pale ilikuwa ni fumanizi, lakini fumanizi hilo hapo ni kwamba mwanaume ambaye alienda kufumania si mume halisi wa ndoa kabisa, bali ilikuwa ni kimada wake tu, kwamba yule kwamba Mejakunta alikuwa amepelekwa kwenye defender, kwamba alikuwa amekamatwa nyumbani kwake akiwa na mwanadada, ambako ilionyesha videos kwenye hizo videos ambazo zilikuwa zina trend zimeonyesha basi Mejakunta yuko na mwanadada, ambako mwanadada ndo alianza kutoka nje na kupandishwa kwenye defender na pia akafuatia basi Mejakunta. So anasema kwamba mtu ambaye aliweza kuenda pale ili kuweza kuwakamata alikuwa basi ni kimada tu wa huyo mwanadada, ambako si mume halisi wa huyo dada ambako aliweza basi kukamatwa, na ambako bado tunashindwa kuelewa ni kwamba ni kiki kama ilivyozoeleka kwa wasanii ama ni kitu gani. Unajua bwana Mejakunta kuna kipindi cha nyuma alitrend sana kwenye mitandao ya kijamii na kusadikika kwamba eti amefariki. So watu wengi sana walilia, watu wengi waliumia na vitu kama hivyo, lakini baadaye alikuja kuzuka na kusema kwamba hajafariki na ndo aliweza basi kutoa ngoma yake mpya. So watu sasa tunataka tuulize kwamba hii bana ni kiki ama ni kweli amefumaniwa? Maana kwa wasanii wa Tanzania sasa hivi imekuwa ni kitu ili atoe ngoma lazima afanye kiki, afanye kitu fulani ili aweze kutoa ngoma fulani. So tunataka kujua bwana Mejakunta, hii hapa ni kiki kama tulivyozoea, kama ilivyozoeleka, ama ni ukweli bwana umeweza bana kufumaniwa kweli? Maana maisha ya wasanii wa Bongo wamekaa sana kiki kiki, maisha yao sasa hivi yamekuwa ni kiki, kila kitu ni kiki, kula ni kiki, kukamatwa ni kiki, kupata gari ni kiki, sijui kufanya nini ni kiki. So tunataka kujua bwana Mejakunta, hii hapa ilikuwa ni kiki ama ni ukweli kabisa ulipata msala wa kuweza kukamatwa baada ya kufumaniwa na mpenzi wa mtu na mwanamke wa mtu. Tunakuwa basi hii hapa The Third TV. Don't forget to like, comment and subscribe ili kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Tafasabata ambaye nakuletea mchongo mzima hadi wakati mwingine.